Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema unayoiachilia wakati huu. Tupo tayari kusikia unayotaka tuyasikie. Roho Bwana, asante kwa yale uliyoyaweka ndani yangu na kunipa maelekezo kwayo. Ninaomba nuru yako iniangazie na iwe nuru ninapoachilia neno lako, na iwe nuru kwa watoto wako wanaposikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Amen.
Leo tunaenda kujifunza jambo muhimu sana, kuzijua nyakati zinazoambatana na matukio ili kufanya vita iliyo sawa sawa. Kila nyakati huwa zinatambulishwa na matukio. Matukio yanaweza kutambulisha nyakati, lakini ni vyema kuzijua nyakati zilizoambatana na hayo matukio ili kuweza kupiga vita sawa sawa. Hili ni somo muhimu sana ambalo unatakiwa ujifunze. Unaweza ukawa umeokoka kwa muda mrefu sana, lakini ukawa unapigwa sana kwa sababu haujui kusoma nyakati. Huyaoni matukio ukafanya ulinganifu na nyakati. Halafu katikati ya hizo nyakati upate kuyajua maelekezo yatakayokufanya upige vita sawa sawa. Matukio ni mengi sana ambayo wanadamu tunakutana nayo, lakini lazima ujue katika tukio hili ni nyakati zipi hizi, ni majira gani haya. Katika matukio haya ninayoyapitia ni vita gani natakiwa niipige ipasavyo. Ghafla ulikuwa una hela, hela imeisha ghafla. Ni matukio hayo. Ghafla ulikuwa na biashara, biashara imekatika ghafla. Ulikuwa kwenye mahusiano, unaelekea kwenye ndoa, ghafla mahusiano yanakatika ghafla. Lazima ujue kama mwamini, ujue kusoma nyakati zinazoambatana na matukio mbalimbali kwenye maisha yako ili kupata kujua upige vita vipi. Wengi hapa tunakutana na matukio ya mara kwa mara. Ghafla ulikuwa na amani, ghafla amani haipo, imeondoka. Unajisikia uchungu, umekaa unajisikia kutaka kulia. Usitake tu kuyatii matukio, lazima ujue yale matukio yanakuonyesha nini, alama zake za matukio lazima uzisome ili ujue upigane vipi vita. Nini maana yake? Tunahitaji maelekezo katika kila matukio yanayotokea kwenye maisha yetu. Tunahitaji maelekezo kwenye kila matukio yanayotokea kwenye maisha yetu ili kuweza kupiga vita sawa sawa. Ili kuweza kupiga vita sawa sawa, tunahitaji maelekezo. Namba moja, tukio linapokuja kwenye maisha ya mwamini, lazima kujua hili tukio limetokea wapi. Limetoka kwa shetani ama limetoka kwa Mungu? Sababu ya tukio hilo kutokea. Namba moja, lazima ujue tukio limetokea wapi, kwa shetani ama limetokea kwa Mungu.
Namba mbili, lazima ujue sababu ya hilo tukio. Kama tukio hili limetokea kwa Mungu, mfano limetokea kwa Mungu, tutaenda kuangalia maandiko. Natengeneza tu msingi unielewe vizuri. Kama hili tukio limetokea kwa Mungu na limekuja kuniondolea fedha yote na hatimaye nimerudi sifuri, lakini nimeliangalia kwa sababu ninajua kusoma nyakati, ninajua kwamba hili tukio limetoka kwa Mungu, lazima nijue sababu ya hilo tukio ni lipi. Kuna matukio mengine Mungu anatakaga tu kujichukulia utukufu katikati yako, kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Ayubu hakutenda dhambi yoyote, lakini Mungu alikuwa anataka ajidhihirishe kwa shetani ya kwamba yeye ni Mungu. Lakini kipindi Mungu anataka kujidhihirisha, kuna mwingine anaumia. Ayubu anaumia, lakini Mungu amekaa na shetani pale, wanasema angalia atakavyoumia kama atanikufuru. Hilo tukio limetoka kwa nani? Limetoka kwa nani? Lakini angalia kama anavyoumia atanikufuru. Sikia nikwambie, watu wengi wanaishia kukemea kila kitu pasipo kusoma alama za nyakati kwamba tukio hili limetoka wapi. Na ndio maana Ayubu, haimaanishi Ayubu alikuwa hajui kuomba. Ayubu angeweza kumkemea shetani vizuri tu. Alikuwa ni mtu wa rohoni. Angeweza kwanza kukemea kwa jina la Yesu, ninaamuru majipu haya yanitoke, shetani mlaniwa, mwenyeji wa kuzimu, achia mwili wangu. Lakini kwa nini Ayubu hakukemea kwa staili hiyo? Kwa sababu aliyasoma majira yanayoendelea, akasoma nyakati, akayaangalia matukio, akakuta Mungu anahusika. Ndio maana akaishia tu kusema, ninajua ninapitishwa, anayenipitisha ni mwaminifu. Alijua kwamba ni Mungu anampitisha. Kama ni tukio limetokea kwa shetani, lazima ujue sababu kwa nini hilo tukio limetokea. Ndio utajua labda ulitenda dhambi ukapungukiwa na utukufu wa Mungu, shetani akaja akapata mamlaka na wepesi wa kukuvamia kwa dhambi ulizozitenda. Hasara imeingia kwa sababu gani? Tumeona mtu amekuja kutoa ushuhuda hapa, akasema ya kwamba nilikuwa ninatoa fungu la 10, ghafla nikaacha kutoa fungu la 10. Nilipoacha kutoa fungu la 10, kazi yangu ikaanza kuteteleka. Nikasoma nyakati kutokana na matukio, nikagundua ya kwamba ni kwa sababu ya kutokutoa fungu la 10, nikarejea kutoa fungu la 10. Huyu aliweza kusoma nyakati. Ndio somo langu la leo. Aliweza kusoma nini? Ni inawezekana mtu akawa anapitia ugumu wa maisha na hatoi fungu la 10 na asijue changamoto ni nini, kwa sababu hajui kusoma nyakati na matukio. Na ndio maana shetani kwa kutaka kutupoteza kwenye kusoma nyakati, ukiacha kutoa fungu la 10 leo, hakufilisi leo, usije ukasoma nyakati. Anakupeleka kwa muda kidogo ili usije ukasoma nyakati. Ukiona umefilisika, uanze kuangalia sababu nyingine. Ni mchakato wa kupoteza. Wengi wanaingiaga kwenye vita kabla hawajasoma nyakati. Na gia ya kwanza watu wengi ni mifungo. Haleluya. Ni mifungo.
Amen.
Kakitokea kitu fulani, tukio fulani, tayari kashajitangazia mfungo ndani yake siku 3. Limetokea jambo fulani, tayari kashasema nitafunga siku 7. Sikiliza nikwambie, kutangaza mifungo sio kutatua tatizo. Namba 1, lazima ujue maelekezo yatokanayo na changamoto unayopitia. Kwa sababu umetangaza tu mfungo, hata kwenye mfungo hujui unaomba nini. Kuna mambo yanatokea Mungu ameyaruhusu kwa sababu ya jambo fulani ulilolifanya. Huhitaji kufunga, unahitaji kufuata maelekezo. Huhitaji kufanya nini?
Kufunga.
Tutasoma hapa uone. Hauhitaji kufunga. Mfungo ni muhimu, lakini hautakiwi kufunga kabla hujapewa maelekezo. Lazima cha kwanza ujue maelekezo ya changamoto unayopitia.
Sina fedha. Kwa nini sina fedha? Niende nifunge? Niende nifunge? Yawezekana nikafunga. Lakini je, alama ninazozisoma zinanielekeza nini? Wengi tunapishana hapo. Wengi ni wepesi wa kuchukua hatua, lakini sio wepesi wa utulivu kutaka kujua maelekezo ili kuvipiga vita vilivyo sawa sawa. Wengi wakiona tu kichomi hapa tayari washaanza kwa jina la Yesu, shetani, shetani. Tunaomba tujue. Ninaomba tujue. Leo hii uliyehudhuria darasa hili na ibada hii, lazima ujue ya kwamba sio kila tatizo unatakiwa kwanza kupigana kwa shetani, sio kila tatizo unatakiwa kufunga, sio kila tatizo unahitaji kuanza kuomba. Lazima usome alama, upate maelekezo ya nyakati zinazoendelea ili upate kuvipiga vita vilivyo sawa sawa.
Amen.
Inakuelea hiyo? Inakuelea hiyo? Ghafla umeishiwa, mtaji ulioweka umeisha, unataka kufanya nini? Kufunga. Siku ngapi tufunge? Tufunge siku ngapi? Ima, tufunge siku ngapi? Tunatakiwa kufanya nini? Kusoma alama za nyakati zinazoambatana na nini? Na matukio yaliyotokea ili kupata maelekezo sahihi ya kupigana vita sawa sawa. Ghafla mume wako amebadilika, unatakiwa kufunga tatu kavu? Hapana. Kabla ya kufunga tatu kavu, namba moja, lazima usome alama za nyakati kutokana na tukio linaloendelea, upate maelekezo sahihi kuvipiga vita ipasavyo. Kuna nyakati Mungu anataka tu achane na rafiki yako fulani hivi uliyemshikilia. Unaletewa tukio, unaweza ukabaki umefunga huku umemshikilia yule rafiki yako, huwezi pona. Haleluya. Mungu anakupa tukio, lazima ujue alama kwamba hili tukio nini maana yake. Achana na yule rafiki. Ukimwachia pa na tukio limeisha, unahitaji kufunga. Ndio pale unafunga siku 40, tukio limekushikilia. Nini maana yake? Umefunga kabla ya maelekezo, unashindwa kupigana vita sawa sawa. Na ndio maana Efeso imeshikiliwa. Mungu anaishtaki Efeso kwa kuwa imepoteza upendo wa kwanza, lakini bado watu wanampenda Mungu, ila wamepoteza upendo wa mwanzo. Angalia mtu anayepigana vita kabla ya kupata maelekezo, anasema Mungu, ninakosea wapi? Ninakosea wapi? Kama sadaka ninatoa, kama zaka ninatoa, kama ibada naenda, kama maombi nafanya, mbona haya yamenikuta? Ninakosea wapi? Sikiliza, acha manunguniko, tafuta utulivu. Unaweza yote hayo ukawa unayafanya, lakini chini ya kiwango. Kuna upendo wa kwanza ulikuwa unadaiwa, kinaondolewa kinara, unachapwa. Unauliza mbona ninachapwa? Kuna upendo wa kwanza. Kuna upendo wa kwanza.
Wa kwanza.
Unaweza kuwa unachapwa na wakati unafanya vizuri. Nilishasimulia hapa, mimi nilishaenda kumshtaki mwalimu kwa mama yangu. Nikaambia mama, huyu mwalimu simuelewi. Hata nikikosa moja ananipiga kama mwizi. Nimekosa maksi 2 ninachapwa. Waliopata 0 hawachapwi. Huyu mwalimu hanipendi, ananichukia. Mimi napata 5 kati ya 7, nimekosa 2. Mwingine anapata 0 ya 0. Mimi nachapwa, mwenzangu ameachwa. Huyu mwalimu ananichukia. Nikamwambia mama, huyu mwalimu ananichukia. Na si unajuaga wa mama wakiambiwaga wanasemaga si tumbo la wapi, si linafanya nini. Akatoka huko mama wa watu, nywele zimemsimama hivi. Akafika pale shuleni akasema ninataka kumuona mwalimu fulani, analitaja jina lake. Halafu bahati mbaya yule mwalimu alikuwa hajapata mtoto bado, ni vibinti vibinti ndio vimetoka shule. Akaambia, we unajua kuzoa wewe, unajua uchungu wa mama wewe, eh? Au kwa sababu hujazaa ndio maana unapiga watoto?
Yule mwalimu akamwambia, mama, naomba uje kwanza ofisini tuongee. Mamangu kwa kuwa alikuwa sio mkaidi akaingia ofisini akaongea. Akaambia, ni ukweli mwanao huwa anamchapa. Mwanao ana akili sana. Sipo tayari kuona swali analoliweza analikosa. Ndio maana namchapa. Na lengo langu nataka huyu mtoto wako aniletee 100 ya 100, kwa sababu najua anaweza. Hao wengine nilishawakatia tamaa, shauri lao hata wakifeli, ila huyu nitapambana naye mpaka afaulu, kwa sababu najua ana uwezo. Mama hapo hapo anaanza kuona anafungua pochi, anaanza kutafuta 500 500, anaziunganisha humo ndani zifike 7,000 ili amzawadie. Aliondoka kule na hasira. Kwa nini ninachapwa? Kumbe nilikuwa nachapwa ili niwe bora zaidi. Hata wewe unaweza ukaenda kwa Bwana unalalamika, mbona anachapwa wakati na hudumu? Kumbe kuna mahali Mungu anataka uende. Hauwezi ukayajua yote hayo mpaka ujue kusoma alama za nyakati, kulinganisha na matukio, ili kupata maelekezo kuvipiga vita sawa sawa. Ndio somo letu la leo. Haleluya. Sio kila tukio baya unalia. Kuna matukio ndio yaliyokufundisha wewe kuomba. Amen. Kuna matukio ndio yaliyokufanya wewe uweze kumwamini Bwana. Kuna matukio ndio yaliyokufanya wewe na ushirika na Roho Mtakatifu. Yale matukio yaliruhusiwa kukufanya usibebe baraka siku zijazo. Tukifungua katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza, twende sasa. Twende kazini. Kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza, taanza kusoma mstari wa kwanza. Takusome kwa sauti. Kuna mambo nataka tutakuwa tunayaangalia hapo. Sura ya kwanza na kuendelea. Twende mstari wa kwanza na kuendelea.
Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabel mwana wa Shealtiel, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Aha, sasa naomba tuangalie. Anasema Bwana anasema ya kwamba watu hawa husema huu sio wakati. Kinaongelea nini? Nyakati. Watu walikuwa wanasoma nyakati vibaya. Haleluya. Matukio yalikuwa yanaambatana na nyakati. Anasema watu hawa, anasema huu sio wakati. Lakini walijiona ya kwamba ni wakati wao wa kufanya mambo fulani, kumbe sio wakati ule. Ilibidi wao wanafanya wakati huu jambo fulani sehemu fulani. Tuendelee.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ndio.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa kwa vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Zitafakarini. Hajasema mfunge. Kufunga ni hatua ya baadaye, baada ya kuwa umezitafakari njia, halafu umepewa maelekezo ya kufunga, ndio unaenda kufunga. Ya kwanza, cha kwanza ni kuzitafakari njia. Tuendelee.
Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Sasa angalie, haya ni nini? Maelekezo ya kuvipiga vita sawasawa. Ni maelekezo hayo. Namba moja, tafakari, pata utulivu. Tukio likitokea, hawa watu walikuwa wanaota hawapati joto, wanakula hawashibi, wanakunywa hawapati kujazwa vinywaji ndani ya matumbo yao, kiu hazikatiki. Wakipata mshahara wanatia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Nini maana yake? Unapata mshahara leo tarehe 3, mshahara ulishaisha, tarehe 4 umeshaingia kukopa. Hawa watu wanaona hali mbaya ya kiuchumi, kila wanachotaka kukifanya hakiendi. Mungu kwa kuwa amewapenda hawa watu, amewakuta wameshindwa kusoma nyakati. Ndio maana matukio yamewapata kwa sababu wameshindwa kusoma nini? Nyakati. Mungu anaamua kuachilia neno kwa nabii, kama vile Mungu alivyoachilia neno hili kwangu kwa ajili yako siku ya leo. Ndivyo Mungu anavyoachilia neno kwa nabii, anawaambia hivi, kawafundishe watu wale nyakati. Hawa walikuwa ni wana wa Israeli, wametoka tu kwenye uhamisho wa Babeli, wamerudi pale Yerusalemu. Alafu wanajikuta kila mmoja anapambana. Hasa anauliza, anasema hivi, kila mmoja anaona ni wakati wake yeye wa kupata mahali pa kulala, wa kupata mahali pa kula, lakini kila wakipambana wakipata chakula, wakila hawashibi. Wanaona huu ni wakati wa kwenda kufanya kazi, lakini kila wakipata mishahara wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Ni kama hivi, hata juzi yule bwana aliyepata ushuhuda akasema, nimejifunza kitu, sisi tunapambana muda wote kutafuta maisha, kumbe tunatakiwa tu tunakuja mlima, kuna mambo yanatutesa, sisi tuko busy. Nini maana yake? Kwamba hata leo hii na wewe unapambana, yamkini na wewe uko kwenye level hiyo hiyo unapambana, unachokipata kidogo ukikiweka mfukoni ni kama vile kimetoboa kule. Unaangalia muamala wa 100,000 ulipoingia kwenye simu na salio lililobaki baada ya dakika 30, unashangaa. Hiyo ndio mifuko iliyotoboka toboka. Hela inapoingia kwako, angalia aliyekuja kutoa ushuhuda hapa. Kuna mmoja nadhani ametoa ushuhuda hapa, ama nimechanganya mambo. Ah, yes. Kuna mmoja ametoa ushuhuda hapa. Akasema ya kwamba akipata 50,000 sasa inakaa yani haina matumizi. Hiyo ndio mifuko isiyotoboka toboka. Mifuko iliyotoboka toboka ni ile ambayo huna salio kwenye akaunti yako. Ikiingia 100,000 sasa hivi, hesabu hadi 20. Angalia salio, unakuta unadaiwa. Mpaka unaandika kabisa. Mifuko imetoboka toboka. Mpaka unajiuliza, hivi watu wamejuaje hela nimepata sasa hivi? Mbona ananipigia sana simu? Ni mifuko iliyotoboka toboka. Hasa wale watu walikuwa hawaelewi. Yamkini hata mimi nakuhubiria wewe uelewi, hujafanya bado tathmini kwa nini hela inakuja inaisha. Tena mwingine anasema, yani mimi ningekusanya hela, kwa mfano hela nazozipata ningezikusanya, ningekuwa hivi. Kwa mfano hela unazozipataga wewe kwa siku hizi ungezikusanya kama hauzitumii kabisa, leo zingekuwa zimefika shilingi ngapi? Lakini dalili ya mifuko iliyotoboka toboka ni kwamba una rekodi ya hela iliyoingia na ya hela iliyotoka, lakini iliingia na imetoka na haijafanya chochote cha ukumbusho. Mpendwa, haya mambo Nabii Hagai aliwaambia Israeli kama mimi ninavyokuambia leo. Msidhanie nabii huyu alikuwa anaelea hivi juu. No, alikuwa kama mimi hapa. Alikuwa anajaribu kuwaeleza Israeli na wao walikuwa wanamsikiliza kama mimi mnavyonisikiliza wakati huu. Ya kwamba zitafakarini njia zenu, mnapanda sana lakini hamvuni. Mnafanya kazi lakini ukizipata hela unaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Hela ikipatikana, shangazi alikotokea hata umjui. Ana miaka 3 hajawahi kusalimiana na wewe. Zikiingia hata anakuambia yuko hospitali tunachangishana. Akitoka shangazi nakuta tayari na madeni. Mara sio kimepatikana na hiki, mara sio kimefanya hiki, kama Ayubu.
Jioni hamna chochote. Angalia muamala wa simu zako. Nenda kesho kwenye mtandao unaotumia, sawa? Nenda kesho kwenye mtandao unaotumia, kama swi nini hii mitandao. Nenda akaambia naomba mnichapishie miamala ya fedha ya iliyoingia kwenye akaunti yako. Wanaweza kukutajia hela ambayo wewe mwenyewe hujaisikia. Wakakwambia mwaka huu na mwaka jana na mwaka huu zimeingia milioni 100. Milioni 100 wewe mwenyewe unazisikiaga tu kwenye bunge la bajeti. Lakini zimeshaingia kwako, lakini kwa nini hazipo? Zimeingia kwenye mifuko iliyo toboka toboka. Akasema hivi, zitafakarini njia zenu. Hagai nabii anawarahisishia, anawapa maelekezo. Anawapa maelekezo. Kwa sababu inawezekana kabisa kuna wengine wako mfungo wa siku 7 wanasema mbingu naziachie fedha, mbingu naziachie fedha. Lakini kumbe mbingu ndio zimefunga. Uone kama unajichanganya. Mbingu zimefunga, halafu naziambia mbingu ziachie. Mbingu haziwezi achia mahali palipofunga kabla haujatimiza masharti na maelekezo. Nini maana yake? Maelekezo ni muhimu sana kabla ya reactions, kabla ya reaction ni nini? Kabla ya hatua, kabla ya kuchukua hatua. Sawa sawa? Maelekezo. Anayewahi kufika ni nani? Anayepokea simu. Alo, tukutane wapi? Tukutane hapa Kariakoo. Haya, amekata simu. Atafika huyo? Hafiki. Hafiki. Lazima apige tena simu. Lakini atakayefika ni yule ambaye anasema tukutane wapi Kariakoo? Kariakoo sehemu gani? Kariakoo wenyewe watu wa Kariakoo wanajuaga, mimi sielewaga sasa, si Msimbazi na Mkongo, si Mkongo na Nyamwezi, si Nyamwezi na Mbalamwezi, si fanya nini. Ukishasema vile tayari unaelewa, aha, wanakutanaga kwenye yale makutano. Mimi sijajuaga mpaka leo nikielekezwaga hivyo sielewi. Makutano ya Mbalamwezi na nini unakutana pale. Kwa sasa kama pana alama kwamba hapa Mbalamwezi si na nani ni hapa, akifika pale akisimama na wewe uko pale, lazima mtaonana. Kwa sababu alipata nini? Maelekezo. Nini maana yake? Kabla ya kuchukua hatua ya jambo lolote, maelekezo kwanza. Haya, tunaona hapa Hagai anaeleza tatizo ni nini, anatoa maelekezo. Tuendelee kusoma.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Nani alivyopeperusha swali kanisa? Nani alivyopeperusha? Nani alivyopeperusha? Haya, wewe usiku unakemea mapepo. Umeona shughuli yake hapo? Ndio maana mapepo mengine anakuja anatutandika makofi. Kwa sababu gani? Amepeperusha Mungu, naenda kumfunga, kumchoma yeye. Kwa nini asikutandike makofi? Aliyepeperusha ni nani? Haya, usiku wewe unamkemea nani? Huoni hili somo la leo ni muhimu sana, kuzijua nyakati zilizoambatana na matukio ili kupata maelekezo sahihi ya kupiga vita vilivyo sahihi. Aliyevipeperusha ni nani? Aliyepeperusha ni nani? Haya, niambie, kuna maombi ya kukemea hapo? Ni nani anaweza kumkemea Mungu? Haya, ukimkemea shetani anahusika? Hahusiki. Kwa maombi yote hata ukafanya kwa siku 7 unapoteza muda. Haya, piga mahesabu, tumefanya maombi mangapi ya kupoteza muda hapa? Ndio maana mimi ninakwambiaga tusikilize wazo la Mungu ili kupata maelekezo sahihi. Hata ukienda hospitali, hata kama wana madawa pharmacy imejaa, hawakupi kwa kuwa unaumwa. Lazima wapime, wajue tatizo ni nini. Haya, tuendelee.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Oh. Mgeukie jirani yako mwambie, unazijua bahasha za renti? Unayo? Mara mwisho umetoa lini? Mwambie unachokitoa kwenye ile bahasha ndio unachotoaga kwenye harusi, ndio unachotoaga kwenye michango ya send off, Je, wewe ni mwaminifu? Mwambie zile bahasha zile zinaongelewa hapa. Tuendelee.
Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande,
Mbingu zimezuiliwa zisitoe umande.
na nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Nchi imezuiliwa zisitoe nini? Mimi nachekaga sana wapendwa. Naomba hold hapo. Pashikie na alama. Huwa anacheka sana. Unakuta kuna maduka mengine yanaanza kwa mkwara kweli kweli. Weka mataa, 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 bango kubwa, bango kubwa. Mimi ninaangalia, bahati nzuri huwa natembea na mke wangu, naambia hapa hamna kitu, hapa pana nuru, hapa hamna kitu, hapa sioni kitu. Barabarani humo nikitembea naambia hapa sioni kitu. Siku moja nikamwambia, unaona hili jengo ile, subiria wamalizie hapa. Pana nuru hapa, pana nuru, subiria wamalizie. Kweli lile jengo alipomaliza watu wanafurika, hata ukipita unakuta wanafurika. Kuna jengo nyingine nimeonyesha, nikamwambia unaona hapa, subiria wamalizie, hamna kitu hapa, hamna kitu. Hilo jengo limekaa pale ni ukiwa, kila siku madudu yamefunga. Ile milango ya kushusha imefunga. Kwa hiyo hawa watu wanaweza wakawa wanapamba maduka yao. Sikiliza, kama mbingu zimezuia, pamba duka lako hadi mwisho, haupati kitu. Watu hawaji kwa sababu duka limepambwa. Mambo ya rohoni hayo. Ya mwilini sawa, nenda kapambe, weka na maua, mwaga maua hata tunapotembea kuingia kununua vitu vyako. Lakini katika ulimwengu wa roho linaweza likawa duka la hovyo, lakini limepambwa katika ulimwengu wa roho. Tutapanga foleni hapo. Haleluya. Tutapanga foleni hapo. Lakini kama ndani yako umekataliwa, kama ndani yako umekataliwa na Bwana, pamba upambano. Pamba. Ulishaendaga kwenye hizi watu wakala, unakakuta kaduka kabovu kama kanataka kuanguka hivi, lakini hata ukisema hivi nataka kutoa milioni 10, anaambia toa. Kaduka kenyewe kanataka kuanguka hivi, vumbi, yani anayetoa kule mwenyewe ana mafua, lakini anatoa miamala mikubwa mikubwa. Na unaweza ukaenda sehemu nyingine wamepamba kweli kweli kama benki, ukifika anaambia nataka kutoa sasa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Yeye mwenyewe anatetemeka kule, ana sasa sijakataja, hana hata salio. Nini maana yake? Kama kuna uharibifu, hata ufanye nini mpaka uharibifu uondoe. Haleluya. Endelea.
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi,
Nani huyu aliyeita? Kanisa, nani aliyeleta joto lije katika nchi? Ehe.
na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono.
Eh. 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 Eh.
Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtiel na Yoshua na mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana
Eh. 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 Wakaitii sauti ya Bwana. Ehe.
Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, na watu wakaogopa mbele za Bwana.
Mhm. Eh. Watu wakaogopa mbele za nani? Endelea.
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao.
Akaamsha mioyo, roho za watu zikaamsha. Wangapi wangetamani roho zao ziamshwe leo? Bwana amshe roho yako. Ehe.
Katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa 6, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme.
Ehe. Ehe. Endelea. Endelea mbili, endelea mbili. Katika mwezi wa 7.
Katika mwezi wa 7, siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtiel liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yeshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mfanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
Amewaruhusu sasa wafanye kazi kwa kuwa yeye yuko pamoja. Tuendelee.
Kama neno lile lililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Msiogope.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu,
Mara moja tena ni kitambo kidogo tu,
nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote,
nitatikisa hizo mbingu na hiyo nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote
na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote
na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakujilia,
vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu,
nami nitajaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni
Fedha ni mali ya nani kanisa? Fedha ni mali ya nani? Fedha ni mali ya nani? Yeye amesema atatikisa vitu vyote. Anatikisa ardhi, anatikisa mbingu, anatikisa nchi kavu, anatikisa hadi maji. Halafu anatambulisha, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu.
fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza,
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule utukufu wa ngapi? Wa kwanza.
asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Siku ya 24 ya mwezi wa kenda, katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, waulizeni sasa makuhani katika habari ya sheria, mkisema, mtu akichukua nyama takatifu katika upindo wa nguo yake, naye akagusa kwa upindo wake mkate au ugali au divai au mafuta au chakula chochote, je, kitu hicho kitakuwa kitakatifu? Makuhani wakamjibu wakasema, la. Ndipo Hagai akasema, kama mtu aliyetiwa unajisi kwa kugusa maiti akigusa kimojawapo cha vitu hivi, je, kitakuwa najisi? Makuhani wakajibu wakasema, kitakuwa najisi. Ndipo Hagai akajibu akasema, hivyo ndivyo walivyo watu hawa, na hivyo ndivyo lilivyo taifa hili mbele zangu, asema Bwana. Na hivyo ndivyo ilivyo kila kazi ya mikono yao, na kitu hicho wakitoacho sadaka huko ni najisi. Na sasa nawaomba tafakarini tangu siku hii na siku zilizopita, kabla hazijatiwa bado jiwe juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana. Katika wakati huo wote mtu alipofikia chungu ya vipimo 20, palikuwa na vipimo 10 tu. Na mtu alipofikia shinikizo apate kuteka divai na vyombo 50, palikuwa na divai ya vyombo 20 tu. Na aliwapiga kwa ukavu na ukungu na mvua ya mawe katika kazi zote za mikono yenu, lakini hamkunielekea mimi, asema Bwana.
Anasemaje tena? Rudia 17.
Na aliwapiga kwa ukavu na ukungu na mvua ya mawe katika kazi zote za mikono yenu, lakini hamkunielekea mimi, asema Bwana.
Angalia, anasema hivi, yeye alikuja aliwapiga kwa ukavu na ukungu na mvua ya mawe katika kazi zote za mikono yenu, lakini hamkunielekea mimi, asema Bwana. Yaani kuna mambo yamepiga Mungu mwenyewe kwenye maisha yetu, Lakini kwa sababu hatujui kusoma nyakati, hatukumuelekea yeye. Tukajikuta tu tunalalamika, ni mwenzio alikuja huyu, amekuja amenitolea mahali, ameondoka. Yaani sijui kuna nini, si kuna laana za ukoo, si vifanya nini, si kuna nini. Lakini unanungunika manunguniko badala ya kupokea maelekezo kwamba hapo hamna laana za ukoo, ni Jehova mwenyewe ametandika ili umuelekee, lakini umegoma. Ndipo hapo nakutaka tunawaita, unakuta mchungaji amekazana, njoo kwenye ibada, hudhuria kwenye ibada. Hivi mnadhani mimi nikikuita uhudhurie kwenye ibada na maslahi gani binafsi? Ni maslahi gani yangu binafsi kuambia uhudhurie kwenye ibada? Mimi hapa nahubiria hata mtu mmoja. Sisi tunahubiri injili iliyonyoka, hatu encourage na idadi ya watu. Tunahubiria hata mtu mmoja. Hatupo tayari kupotosha kwa ajili ya wingi wa watu. No, no, no. Tunahubiria hata mtu mmoja. Kwa hiyo kila na kusisitiza njoo kwenye ibada, ujue ya kwamba nina assignment, kama vile assignment, nina wajibu kama vile ambavyo Hagai alikuwa na wajibu wa kwenda kwa kina Zerubabel. Ule wajibu ndio unafanya nitaharakishwe humo ndani, nashindwa kuvumilia na kuambia njoo kwenye ibada. Kwa sababu gani? Ninaona kama pigo lako, mbona Mungu anahusika? Ukiniambia tuombe pasipo wewe kutimiza maelekezo, mbona hatuwezi tukamwambia Mungu afanye kitu ambacho hajaamua? Ila shetani tunaweza tukamkemea, haribu, piga, angamiza, vunja, futa kwa damu ya mwana-kondoo. Lakini Jehova mwenyewe amezuia nchi isitoe matunda kwako. Haya, mimi kuhani naenda kufanya nini? Nikienda kwa toba, lazima hiyo toba iwe imeanzia kwa nani? Hiyo imeanzia kwa nani? Hiyo imeanzia kwa nani? Lazima uhitaji wa toba huo umeanza kwangu. Wewe ndio uniambie kuhani, twende tukaombe toba. Nisaidie tuombe pamoja kwa ajili ya jambo hili. Ukisoma kwa haraka hapa unaona Mungu anaeleza vile ambavyo hawa watu walipitishwa kwenye magumu, lakini alihusika Mungu 100%. Hawa watu Mungu alitangaza nchi isipate muunganiko na kazi za mikono yao. Ndio pale unafanya kazi mwezi mzima unakuja kudhulumiwa, unakuja kutapeliwa. Lakini hauwezi ukatapeli mtu ambaye amebarikiwa. Ila asiyebarikiwa anaweza katapeliwa. Nini maana yake? Ukiona umetapeliwa, ujue kuna kitu adui anakichukua na Mungu hajakikemea. Ila kuna mawili, yawezekana kabisa Mungu akawa anakichukua hicho kitu, lakini roho yako lazima ishtuke. Ishtuke. Nilikuwa namwambia mtu mmoja hapa, kijana wangu mmoja nilimuondoa kazini, alafu akaomba sana, akaambia naomba nirudishe. Ni mchungaji, sio mchungaji wa kama mimi, mchungaji wa wanyama, yaani kondoo mnyama, sio kondoo mtu. Wale ufugaji wa mbuzi na ng'ombe. Nimemrejesha. Alichokifanya yeye, kumbe alikuja tu kutaka kuchukua, kuiba na kuondoka, kuiba na kuondoka. Kwa akafika, alivyofika tu siku ya kwanza akachukua mbuzi, akakaa kama wiki moja hivi, akachukua mbuzi wawili akaenda kuwauza, alafu akasema nimeacha kazi, alafu akaondoka. Nyuma huko akahesabu akaona mbuzi wawili wamepotea. Mimi huwa na kawaida sifuatilii sana mtu wa namna hiyo, kwa sababu huwa vita sio ya kwangu, vita ni ya Bwana. Nikamwambia mwacheni aende. Ameiba mbuzi mbili, mwache aende. Idadi ya mbuzi nilionayo tu kwanza haihitaji kwanza kufuatilia mbuzi wawili. Roho Bwana niliye naye pia sina haja ya kwanza kufuatilia mbuzi wawili. Lakini juzi Jumamosi nikasikia kumwandikia message. Nikamwambia, Inamaanisha ulikuja kuiba mbuzi na kuondoka? Yule kijana akaniambia hivi, nilikuwa mfanyakazi wako na sasa sio mfanyakazi wako. Usinifuatilie. Usinifuatilie. Chunga mambo yako. Chunga mambo yako. Ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi. Jumamosi mchana. Nikamwandikia message. Nikamwambia usiniogope mimi, lakini humuogope hata Mungu wangu. Nikamwambia sasa kwa kuwa umenijibu vibaya, nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe kwa picha ili siku nyingine uwe na adabu kwa watumishi wa Mungu. Uwe na adabu kwa watumishi wa Mungu. Ni Jumamosi ya wiki hii. Leo ni Jumatano, ni Jumamosi. Ni siku chache zilizopita. Hata wiki haijapita. Nikamwambia mimi kinywa changu ni kinywa cha Bwana. Nikikubariki na kubariki. Nikikaa kimya Bwana na kuchapa. Lakini kwa kuwa wewe sio mtu wa rohoni, ni mataifa tu, nataka nikuonyeshe ili next time wewe unaogopa watumishi wa Mungu. Alafu nikaishia hapo. Jumanne ameniandikia message. Ile simu yangu ingekuwa jirani ningesoma, lakini wacha ninukuu. Akasema, baba, kwa hiyo umeamua kufukuza familia yangu na kusambaratisha ndoa yangu. Ndani ya hizi siku mbili ndoa yangu yote imesambaratika na familia yote hawapo, wameondoka, niko peke yangu. Baba, mimi nakupenda kweli, ninaomba unibariki. Akasema unisamehe, ninaomba unibariki baba, nimeona kabisa pigo ndani ya siku mbili. Ni Ijumaa mosi, tunavyoongea leo ni Jumatano. Kwa mahesabu zimepita siku ngapi? Siku 4. Kwa Mungu ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Unijibu mimi hivyo, ni nyingi sana. Ni nyingi mno. Nyingi mno. Nikakaa nikamuonea huruma yule bwana mdogo. Nikaonea huruma. Nikamwambia amenijibu hivi. Nikamwambia hajui Mungu wangu alivyokuwa mkali. Na nimemkalia kimya. Saa hizi message kila dakika zinadondoka tu. Nyingi tu. Baba, ninaomba basi unibariki tu. Ninaomba unibariki tu. Ninaomba uyafungue yote uliyoyafunga. Nikamwambia mimi kimya. Kimya. Wewe si mjanja. Wewe si unajua kupigana? Sikia nikwambie. Aliyesambaratisha sio shetani. Ni nani? Kama Mungu amesambaratisha, akienda kwa mganga kienyeji atafanikiwa? Atakemea, atakemea, atafanikiwa? Sasa nataka nimuonyeshe, nataka nimwache kwanza akae ajifunze. Halafu siku nitakayoongea naye nitampa masaa 4 ya familia yake kurudi kama mwanzo. Halafu adabu itakuwepo. Baada hapo atakuwa anaogopa watumishi na kuwaheshimu. Nini maana yake? Sio kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako shetani anahusika. Kuna vingine Mungu anahusika, lakini maelekezo. Uzuri wa Mungu anatoa maelekezo. Anamwambiaje Zerubabel? Anamwambia hivi, Chukueni vifaa vyenu, pandeni milimani mkakate miti, njoo muijenge nyumba ya nani? Ya Bwana. Kama mtaenda kukata miti na mtakuja kujenga nyumba ya Bwana, mtauona utukufu. Wangapi katika kanisa wanaikumbuka nyumba ya Bwana kabla ya kuyakumbuka maisha yao? Wangapi katika nyumba ya Bwana tuliopo hapa tunaangalia mambo ya Mungu kabla ya kuangalia mambo yetu? Lolote litakalotokea, kabla hujaenda kumkemea shetani, kanuni ya somo la leo inasemaje? Soma kichwa cha habari kwa nguvu. Rudia tena kwa nguvu. Nikasema la kwanza ni nini? Imetoka wapi, si ndivyo?
Amen.
Yaani pigo langu limetoka wapi? Ili niweze kuipiga vita vizuri, lazima nijue pigo langu limetoka ni wapi, ni kwa shetani ama.
Kwa Mungu.
Halafu la pili nimesema nini?
Lazima ujue sababu ya hilo tukio ni lipi.
Rudia tena.
Lazima ujue sababu ya hilo tukio ni lipi.
Sababu ya hilo tukio. Ndio maana hapa akina Zerubabeli wamekuja kuambiwa sababu ya wao mifuko yao kutoboka toboka, ya wao kuota moto wasione joto, kula wasishibe. Wameambiwa sababu zao ni nini? Wameiacha nyumba, halafu wamekimbilia kufanya mambo yao, bize na mambo yao, hawajui maisha yanaendaje ya nyumba ya Bwana. Hamna kinachoendelea, wanaona tu okay, hiki kiko hivi, kimekuja tumekiona hivi. Hajui kinachoendelea kwenye nyumba ya Bwana, hujui kinachoendelea. Haujishughulishi na chochote kwenye nyumba ya Bwana. Wewe ni kuhama tu, leo nikaabudu wapi? Leo naenda kuabudu KLPTCF, anaenda. Kesho nikaabudu wapi? JKF, anaenda. Kesho yake, yani huhusiki. Huhusiki. Nini maana yake? Unaangaliwa, alafu Mungu anaviondoa. My friend, kemea ukemeavyo, funga ufungavyo. Lazima ujue alama zinazoambatana na matukio ili kupata maelekezo, ili uweze kupigana vita iliyo sawa sawa.
Amen.
Unaweza kueleza hiyo sentence? Lazima ufanye nini? Usome za nyakati zilizoambatana na matukio, ili uweze kupata, ili uweze kupigana vita. Mfano, nimeishiwa, lazima nijue kwa nini nimeishiwa. Haleluya. Naomba mic. Una madeni, unatakiwa ufanyeje? Madeni yamekuja ghafla.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina madeni. Kitu cha kwanza lazima nizitafakari njia zangu, ni wapi nimekosea mpaka madeni yameingia kwenye maisha yangu. Nikisha tafakari njia zangu, nipate maelekezo nini nifanye ili madeni yaondoke.
Safi. Mwingine mwanzoni pale, mwingine umepata madeni, unatakiwa ufanyaje?
Jambo la kwanza ni kujua hayo madeni yametoka wapi, ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ndio nijue sababu ya hayo madeni, na nikishajua sababu ya hayo madeni, jambo linalofuata ni kutafuta maelekezo sahihi yaliyosababisha hayo madeni. Nikishapata maelekezo ndio niweze kushughulikia sasa hayo madeni, wapi yametoka na sababu ya madeni ni nini. Je, ni kuto kutoa fungu la kumi ndio kumesababisha madeni? Kama ni kuto kutoa fungu la kumi, nianze kuwa mwaminifu kwenye kona ya kutoa fungu la kumi ili kuweza kuzuia madeni, kwa sababu nikianza kufunga au kuomba hayo madeni hayawezi kuisha, kwa sababu nitakuwa sijafuata maelekezo na sijajua sababu ya madeni kuweza kuja. Amen.
Asante. Mwanzoni pale kulikuwa kuna kitu kimoja hivi nataka kukisikia, maelekezo yote umeongea vizuri. Lazima ujue ni lini madeni yalianza. Unajua nasema hivi, tunasoma alama Alama lazima uwe una indication. Alama ni kuindicate, si ndivyo? Ni kujua, ni kuweka alama kwamba lini, alama za nyakati zilipoanza madeni. Sawa sawa, ili kuchukua tukio halafu lile tukio uliulizie maelekezo kutokana na alama uliyoiweka kwamba nimeanza madeni mwaka huu. Unaonaga kuna watu wanasema hivi, yani sisi kwenye familia yetu ikifika miezi fulani lazima itokee misiba. Huyu mtu ameanza kusoma alama hizo, ina indicate. Lakini je, katika indication hii lazima ujue hii misiba hii inatokana na nini? Kwa sababu hata mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Je, ni dhambi ama ni nini? Ni maagano ama ni nini? Ulikuwa unataka kusema?
Kutokana na somo la leo tumeambiwa ni cha kwanza ni kujua alama za nyakati. Huenda labda kuna kitu ulikuwa unafanya na sasa umerudi nyuma haufanyi. Kwa hiyo ujue lazima Mungu atahusika kukupiga kwa chochote kile ili urudi kwenye njia. Cha pili ndio hicho kujua kwa nini labda kama unapitia madeni, kujua kwa nini madeni yamekuja kwangu. Ya, ndio hivyo.
Alama. Umeelewa? Kwa nini madeni yamekuja kwako? Yalianza lini? Kwa sababu gani? Amen. Mwingine? Safi. Mwingine?
Kwa namna nilivyoelewa mimi, nikikutana na tukio lolote, mara nikigundua kwamba hili ni tukio linaloendelea kwenye maisha yangu, kwa mfano ni madeni. Cha kwanza kabisa, kwa sababu madeni ni tatizo, lazima lishughulikiwe. Kwa cha kwanza kabisa, kabla sijamwangalia shetani anayejulikana kama adui, lazima nijihakikishie kama niko sawa na mtetezi wangu ambaye ni Mungu. Kwa hiyo itanisaidia kuanza kuangalia, je, kanuni zote na maelekezo yote ya Mungu niliyafuata sawa sawa? Nikianza kupekua namna hiyo itanisaidia kuona na kumwomba Roho Bwana nisaidie kukumbuka ni kona ipi kama nimepishana na Mungu, nimepishana na Mungu. Ni kwenye fungu la 10, ni kwenye utoaji wangu, ni kwenye utumishi wangu. Kuna eneo gani mimi na Mungu kwanza hatuko sawa? Nikishajua namna hiyo, ndipo nianze kuomba maelekezo ya Mungu na kuanza kushughulika na hilo tatizo. Kama kwa mimi na Mungu tuko sawa, hapo ndipo nitaomba maelekezo ya namna ya kushughulika na adui.
Imekaa sawa. Hapo ndipo tunakuja kwenye wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya ushirika na Roho. Roho Mtakatifu ndo anayetupa ratiba na ramani za kwamba hapa ni adui ama ni Mungu. Mwingine?
Jua hayo madeni sababu ni nini? Kwa kusoma alama na nyakati lazima ujue, je, hayo madeni yamesababishwa na Mungu, ndio pigo la Mungu au ni pigo la shetani? Kabla hujaanza kushughulikia madeni, lazima kwanza ujue aliyekupiga hayo madeni ni nani. Je, ni Mungu ama ni shetani? Kama ni shetani ndio aanze kukemea. Kama ni Mungu, uanze kufuata maelekezo atakayokusaidia kutoka kwenye hayo madeni.
Safi kabisa. Kanisa, mwingine? Safi kabisa.
Mimi somo hili kwa kweli baba, naweza kusema ni la kwangu. Kwa sababu katika kufundisha hapa kuna kitu umeongea ambako nimeliangalia kwenye ile andiko lilosema la Hagai. Ni kwa sababu gani Mungu ameuliza? Ni kwa sababu mnakimbilia kufanya ya kwenu. Sasa ukiangalia bahasha za lenti zina gepu za kujazwa, lakini vya kwangu mimi nikipata na vikimbilia. Nikitolea tu mfano tu, kuna send off ya mdogo wangu Epi hapa. Nimesha clear.
Send off ya?
Nimemaliza ya Epi.
Umemalizana naye.
Nimemaliza. Ya, sasa nimegundua hapa hili neno ni la kwangu kwa sababu Mungu sijampa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni neno ambalo limekuja kwa wakati ulioamliwa, na mshukuru Mungu nitalifanyia kazi.
Wapendwa, watu wengi wamepanga foleni wanalia makanisani, wanataka kuombewa.
Barikiwe sana.
Wenyewe wanataka waombewe, yani hawataki kusikia haya anayoongea. Wenyewe wanataka akifika, pokea, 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 pokea. Mambo hayaendi hivyo. Mambo hayaendi hivyo.
Lazima ujue tatizo liliingia lini, ulipoacha kufanya nini, ulipoacha kufanya nini. Madeni yalikuja ulipoacha kutoa fungu la kumi. Aha, okay. Magonjwa yalianza kusogelea ulipoacha mifungo yako binafsi na Mungu. Yaani lazima ujue chanzo cha tatizo kabla ya kuanza kushughulikia tatizo. Sitarajii kama kuna mtu hapa atakurupuka kuanza kufunga kwenye kila kitu anafunga. Msi Roho Bwana akufundishe. Kama mifungo iwe ni ya kukurupuka kutaka kupata maelekezo, sio kutatua tatizo. Kutaka kupata nini? Maelekezo. Yaani pap, funga siku 7, anza siku hiyo hiyo. Lakini ajenda hiyo ni kufanya nini? Kumsikia Bwana anasemaje juu ya changamoto unayopitia. Haleluya. Na tunapoongelea kwa habari ya alama za nyakati na kujua maeneo ya kutoka, kuna mtu mmoja juzi nilimwambia, nilimuita ofisini. Ana biashara yake nzuri sana. Sasa napata picha, ni mwingiliaje anielewe kama mtumishi. Biashara yake ni nzuri, lakini Mungu ameniambia kwamba imefika mwisho wa hiyo biashara. Na yeye ndo anaipenda kweli kweli. Lakini Mungu ananiambiaje? Alama za nyakati. Hiyo nilikuwa nampitisha. Inabidi sasa aondoke hapa aende biashara nyingine. Unamuingiliaje mtu ambaye anaona mafanikio kwenye biashara yake? Hapo naambia Mungu ameniambia kwamba hii biashara sasa ndio inaelekea omega, inaelekea omega. Atakuelewa kweli? Imechangamka, unasemaje mchungaji inaelekea omega? Wewe mchungaji ndio unanitabiria mabaya. Kuna nyakati Mungu anakupitisha kwenye biashara, ni nyakati ya mpito kukupeleka kwenye biashara kubwa zaidi. Lakini nikamuita nikamwambia sasa njoo Jumatatu mlima pale tuongee kidogo. Na nikamwambia Jumapili, nikamwambia sikia, jiandae, jiandae biashara yako hiyo, kuna namna Mungu anataka uende viwango vingine. Ambia ni ukweli baba, nitaka nije, nina propose biashara nyingine. Nikamwambia ipi? Alipotaja ndani nikasema kumbe ndio wenyewe. Nikasema asante Yesu, kumbe kabla hujaongea na mimi ulishaongea naye. Kwa mambo akasema sawa. Lakini yeye anajua ataendelea na ile na hii. Kumbe ile imeshapita. Ile imefanya nini? Aking'ang'ania atapata hasara. Sasa hizo ni habari za nyakati, kusoma nyakati ili usije ukakosa kujua baraka zako zinatakiwa kuanza lini na kabla ya kuanza ufanye nini. Haleluya. Jamani, kuna swali hapa. Karibu. Mpe mic aulize swali.
Mimi swali langu ni kwenye hizo alama na nyakati na majira. Utawezaje kuzisoma hizo alama na nyakati na majira wakati unapitia kwenye changamoto?
Utawezaje
kuzisoma hizo alama na nyakati?
Aha, asante. Namba 1, ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pekee ndio anayeweza kuzitambulisha nyakati na majira ya chochote unachokipitia. Sawa? Nyakati na majira ya chochote unachokipitia. Lakini namba 2, kuwaona watumishi wa Mungu waweze kukusaidia, kukupa maelekezo kama wewe umeshindwa kupata maelekezo. Na ndio maana wanaambia ukija ofisini kwangu njoo na nini? Na Biblia, daftari na nini? Na peni, ili upate nini? Maelekezo. Mimi nilishawahi pitishwa kwenye hali ngumu. Mungu alinipitisha mara ya kwanza, akaniambia nataka wewe mtumishi ukawatumikie watu wa hali zote. Kumbuka nina hela, ni maarufu. Unaambiwa inabidi uende ukamtumikie mtu wa chini, wa kati na wa juu. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi Malaki, wewe bado hujawa maarufu, ndio maana nikikwambia unielewi. Sio rahisi, ni lazima upitie nini? Matengenezo, ili Mungu akupe hekima na adabu.
Mungu akupe hekima na nini? Na adabu. Ukiwa na fedha, Malaki, lazima Mungu akupitishe. Kuna fedha unaweza kaimudu na utumishi, kuna fedha huwezi kuimudu na utumishi. Kwa Mungu akikupeleka kwenye ile fedha ambayo inabidi uambatane nayo na utumishi, lazima pitishwe ili uwe na adabu, uambatane utumishi pamoja na fedha. Wapendwa, fedha na utumishi lazima upitishwe kwenye kona ya kuwa na adabu. Au? Kuna watu wengine wanatembea namna hii hawana hela. Hawana hela, subiri apate. Ndio utajua mwendo wake ni upi. Umenielewa? Subiri afanye nini? Ndio utajua kumbe hatembeagi anaangalia mbele, huwa anatembeaga hivi. Utaelewa tu siku akizipata. Akiwa hana hela makopo njiani anakwepa namna hii. Akiwa ana hela anapiga tu makopo, pa, anapiga vuruga. Kwa mambo kama hayo, ukiwa na utumishi ni lazima upitishwe kwenye kona ya kuwa na adabu, ili uwe na hela na upate kuongea na mtu kwa unyenyekevu kumsaidia. Sasa kwa kuna mapito mengine Mungu anayaruhusu kuondoa kiburi, kuondoa majivuno, kuondoa hali ya kujiinua. Unajua kuna watu wenyewe wanajiinuaga muda wote, yani wenyewe muda wote wanajiinua. Yaani anadharau kila mtu aliye mbele yake. Yaani anajiona yani yeye ndi kila kitu. Sasa Mungu akitaka kukutumia lazima akupitishe kwenye kona ambayo hiyo kiburi itaondolewa tu. Alafu utakuwa na hekima ya kumuona kila mtu ni bora. Nyakati hizo usimsingizie shetani, wala usihangaike kusema shetani hicho kiminyo, yani spana yake ameishikilia Jehova mwenyewe. Nini maana yake? Kuna mapito ambayo hayatakiwi kukemewa wala usifunge. Badilika, omba maelekezo, uelekee unakotakiwa kufanya nini? Kuelekea. Kuna watu wanajisikia. Hamjawahi kutana nao mtaani? Yeye anajisikia mpaka anapitiliza. Ni vyema kujithamini, lakini usijisikie. Ni vyema kuwa mnyenyekevu ili Bwana akuinue. Sawa sawa, eh? Ni vyema kushuka, Mungu anafanya nini? Anakuinua. Ukijiinua Mungu anafanya nini? Sasa Mungu akitaka asikushushe, anakupitishaga kwenye mazingira ya kumheshimu kila mtu. Kuna wengine hawana viasi. Nikisema viasi, kiasi basi niseme hivi. Hawana kiasi. Lazima upitishwe ili uwe na kiasi. Haleluya. Mmenielewa jamani? Mungu abariki sana.
Amen.
Kaanza upya. Unaweza kusimama sasa kama pia.